Ndio utakiona hicho kitu kinaitwa nini? Wad'i. Tumeelewana jamani? Tupo pamoja? Tupo pamoja? Na hicho kitu wad'i huwezi ukakielewa mpaka lugha yako iwe nzuri. Ndio maana tukakuelezeni kwamba katika istimdadi ya nini? Ya usulul fiqh ni nini?
Qur'an na Sunna.
Lugha. Qur'ani, Sunna, Qur'ani na Sunna. Alafu nini? Lugha. Alafu nini jamani?
Ilmu kalam.
Elimu kalam, kujadiliana. Si unaona mnawajadili wa mwanzo? Khitabullah, wakaja wasema hapana. Tumeelewana, wanaanza kuwajadili wa mwanzo. Tumeelewana? Sijui kama tupo pamoja. Sasa kuna kitu na kuomba utapokwenda kusomesha usul fiqh, sababu tumekueleza wewe ndio usomeshe usul fiqh. Wewe unachagua vitu ambavyo utafanya, utawapa, sababu tunajua wana madaraja. Tumeelewana jamani?
Sasa
Sijui kama tupo pamoja. Mimi nakupatieni style hii sababu nimekaa na nyinyi kipindi kikubwa, nimeshaona kwanza uwezo wenu. Pili, tumeshasoma usuli zaidi ya moja. Tulisoma usuli gani?
Sunna.
Sunna. Tumeelewana? Tumesoma usulu gani?
Dawa.
Dawa. Tumesoma usuli gani?
Tarbia.
Eh?
Tarbia.
Na kabla usuli tarbia tumesoma nini? Usuli la akida. Ile tuliyosoma sio akida. Tumesoma nini? Usulu la akida. Hatujaanza akida. Tulisoma ile usulu la akida kukuandaa uipokee akida kwa kishindo na furaha. Ukiingizwa kwenye akida bila usulu la akida utatumia nguvu sana iliyokuwa si ya kawaida. Tunahitaji hapa utumie baadhi ya nguvu, na ukifika nyumbani ziweko nguvu upike. Tumeelewana? Isije ikawa tunasoma hapa akida ukatumia nguvu zote darasani, utapoenda kufika nyumbani huna nguvu za kufanya, za kupika. Hivyo ndio tutakuwa tunajenga tunabomoa.
Namaanisha kitabu hichi cha Usulul Aqida.
Kipi? Hicho ni cha akida. Kule tuliposoma kwenye daura hatukusoma hiki kitabu. Mnakumbuka? Eh? Hiki sio usul la akida. Ni cha akida hicho. Usul la akida ndio tulisoma kule. Nini? Arkani al-Islam. Tumeelewana? Nini? Arkan al-iman. Mnakumbuka? Au vipi? Nini? Ishara tu ila nawazil. Tumeelewana? Nini? Ishara tu ila nifaq. Tumeelewana? Hizo ndio nini? Usuli. Na usuli hatukuzimaliza. Kinyume cha nifaki ni nini? Kinyume cha nifaki ni nini?
Imani.
Istiqama. Amekuja swahaba anamfuata, ya Rasulullah, nieleze jambo ambalo kwamba situkuja kumuuliza yeyote baada yako. Rasuli akamwambia nini?
Qul amantu billahi thumma.
Qul amantu billah thumma istaqim. Tumeelewana? Istiqama. Amantu billah thumma istaqim. Mafhumu mukhalafa yake ni nifaq. Hizo ndio usul al-aqida. Haraka haraka, usul al-aqida ni arkani za dini, arkani za imani. Tumeelewana? Nifaq na nini? Na istiqama. Tumeelewana? Halafu nawazil. Tumeelewana? Sasa hizo nawazil ndio tunakuja kuzitriti humu kwenye vitabu hivi. Kawaida arba. Tumeelewana? Tupe kaida ya mwanzo mama.
Anna makafiri wa Maka walikuwa wanakiri kwamba Allahu Khaliq Razik,
Tumeelewana? Kaida ya kwanza kwamba uelewe wazi kwamba makafiri wote duniani wakiri kwamba waliumbwa, wakiri kwamba wanaruzukiwa, wakiri kwamba kuna pahala ambapo ni super power. Tumeelewana jamani? Lakini endelea, kaida haijamaliza.
haikuwatia kwenye Uislamu.
Hii haikuwaingiza kwenye nini? Kwenye Uislamu. Rasuli aliwapiga vita. Tupo pamoja? Kwa Kwa hiyo asije mtu akasema wale wanasema Mungu yupo nini. Tumeelewana? Ni Waislamu wenzetu, kitu hicho hakipo. Kuna jambo lililosababisha Rasuli awapige watu vita na lililosababisha Rasuli awasalimishe watu asiwafanye nini? Asiwapige vita. Limekosa kwa hawa. Hawa wamekiri haya lakini limekosa. Tumeelewana? Haya. Kaida ya pili ma. Tupe kaida ya pili ma. Tena hapa ndio makao makuu ya akida. Si ndio mwalimu wa akida? Aha. Tupe kaida ya pili. Si tatizo, msaidie Bi Amina.
Hakika ya shifa iko kwa wale aliowaridhia Mwenyezi Mungu.
Watu wanadai kwamba hawaabudu. Tumeelewana? Sababu kile kilichosababisha Rasuli awapige hawa, wanakiri mengine lakini hawaabudu. Au ni makafiri? Ni makafiri. Ama wengine wanaabudu. Tumeelewana? Lakini shifa wanataka kwengine.
Wengine
Wakiulizwa kwa nini mnaabudu hawa na nini, wanadai kwamba hatuabudu hawa bali tunataka nini? Kurba ila Allah zulfa, tunataka shifa. Tumeelewana? Almuradi kaida zote mnazijua, hizo ni za kubeba kichwani, sababu hizo ndio na wazi. Na hizi kaida zinatokana na hizi arkani la akida. Kila kaida utatizama utaona kwamba hii inatokana na kuwa rukuni fulani ndani ya akida ilivunjwa. Tumeelewana? Au itakuwa ni rukuni ya dini au itakuwa rukuni ya nini? Ya nini? Jamani, mbona namna hiyo? Rajabu punguzeni. Tokea juzi na kuambieni. Ramadhani itaingia kesho kutwa, punguzeni Rajab.
Rajab Shaban.
Nani Shaaban? Punguzeni Shaaban. Arkani sita za nini? Au mtu hizi nani kawaida? Au imevunja moja ya rukuni tano za dini, au imevunja moja ya nini?
ya imani.
Ya rukuni sita za imani. Zisome tu utaziona. Ni nawazil, ikivunja ina maana ni nazil. Enzi za Rasuli staili hii haikuwepo, ndio akaleta zile kawaida. Tumeelewana? Ili umjue nani yumo ndani ya dini na nani hayumo. Kwa hiyo zile zilikuwa ni nini? Arkani la akida na sio akida. Si tatizo ukisema ni tauhid. Tumeelewana? Arkani za akida ndio inayoitwa nini? Tauhid. Lakini mpaka tuunganishe nini? Hivi vitu viwili, nifaki na nini? Na istiqama. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo yawezekana ukasomesha tauhid ukakataa kubainisha nini? Nifaki na nini? Na istiqama. Lakini umemwekea tabu maamuma wa kawaida ambaye hachemshi nini? Bongo. Utaposomesha tauhidi utakuwa umezungumzia istikama na nini? Na nini? Na nifaq. Lakini hukuiweka wazi, kuibainisha wazi ahkamu zake na nini. Tumeelewana? Mtu wa kawaida hatojua zile nini ahkamu zake. Hebu tizama leo tunavyofanya wala walbara. Kumbukeni mama, sijui ni wewe ulisema kwamba watu wanatengana na wazee wao. Ni wewe? Tukakueleza kwamba huja pia na haki za wazee zikafanya zikavunjwa kwa hoja kwamba ni watu wa bida. Tumeelewana jamani? Ndiyo, huyu ni munafiki lakini anayo haki kwetu. Haki tukimnyima hiyo haki yake ndio tunafanya nini? Badala ya kuwa ni nini? Ni bara, inakuwa nini? Chuki, karahia. Tumeelewana jamani? Na hilo halifai. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, tumeelewana? Mwanawe anaitwa nani?
Anaitwa Abdullah. Baba anaitwa nani? Abdullah, na mwana anaitwa nani? Abdullah. Kwa hiyo Abdallah huyu, Abdallah ibn Abdillahi ibn Ubay ibn Salul kamrithi nani? Baba yake. Na aliyekuwa baba yake nani? Ni munafiki. Tupo pamoja jamani? Na wanafiki wengine, tizama huyu Abdullahi ambaye ni sahaba anamrithi mnafiki. Na wanafiki wengine wana wao maswahaba walifanya nini? Walifariki, Rasuli akawarithisha. Tumeelewana? Sababu swala la mirathi ni swala la nini? Swila tura rahim. Tumeelewana? Swila turahim. Rahimu bado ipo. Haikukatika hata kama huyu ni munafiki au huyu ni kafiri. Isipokuwa Muislamu hamrithi nani?
Kafiri.
Kafiri. Na kinyume chake hivyo hivyo, kafiri hata mrithi nani? Muislamu. Lakini si tatizo ukitoa fatwa tofauti. Nielezeni kwa nini?
Fatwa tofauti tofauti na ile ulosema.
Vipi?
Fatwa tofauti kivipi?
Kwa sababu haijaja katika waziwazi katika Qur'ani kumwita
Yaani hiyo ulosema
Bali na hiyo, yani ukatoa, tujalie kafa Muislamu.
fatwa nyingine
Tumeelewana? Baada ya kufa Muislamu ukatoa fatwa kwamba mumpatie babake. Tumeelewana? Babake apewe nyumba. Tumeelewana jamani?
Baki kafiri.
Ambaye ni kafiri. Wewe si ni mufti? Ukawaita wanawe, nyie Waislamu mpatieni baba yenu nyumba. Tumeelewana? Si tatizo. Hiyo sio mirathi. Tumeelewana? Ni zawadi. Tupo pamoja? Sijui mmenipata?
zawadi, lakini mwalimu atoe alikuwa atoe, ndio hivyo ndasema atoe si mwenyewe ilikuwa
Inatolewa baada ya kufa.
Nani?
huyo
atoe mwenyewe ile alokuwa yuko alokufa, si alikuwa wakati yuko hai ndio ikatoa
kabla kufa.
Nani?
kama ni zawadi,
Yupi? Aliyefariki?
kama ni zawadi.
Ndiyo. Ndiyo, si ni Muislamu huyu? Atakosa kumfanyia babake wema wakati Allah amesema nini?
Wabilwalidaini ihsan.
Ndiyo. Imekuja mutlaka, sio baba yako Muislamu. Tumeelewana? Huyu hakutoa hii fikra kwamba apewe nyumba sababu hakuwahi, hakujua kwamba atafariki muda huu. Na kama yupo hospitali, si ndio auguzwa? Tuko na muda wote atafanya nini?
Fariki.
Unatuelezaje kuhusu mzee wako? Akisema asipewe chochote, tumeelewana? Tutamwambia hapana. Kwa nini hapana? Wabil walidaini.
Yes.
Sijui mnanipata? Sijui mnanipata jamani. Hii ni usuli.
Kwa hiyo inazungumza kiusuli na ile asipewe,
Umesemaje? Umesemaje?
hii apewe kwa wabilwalidaini ihsana kiusuli au vipi?
Asante wewe. Mnajua kwamba darasa la usuli linakuwa tamu? Hivyo mnajua, lakini iliwahi kutokeza durusi zote tukisema tukisoma, iliwahi kutokeza sote darasani tukacheka? Haijapatapo kutokeza darasani tukafanya tukacheka sote. Na hivyo hivyo kule chuoni yaweza akaja masala, tumeelewana? Yakazuka masala pa, mkajikuta mumeacha maudhui, mnaenda na mwalimu anatoka kule na kuja na kuja na kuja na kuja na kuja. Siku ijayo tena tutaendelea. Ndio hali ilivyo. Watu wote wanachangamka darasani ila yule aliyefiwa. Na yule aliyefiwa tallahi, mara unamuona anaanza kufanya kutabasamu, anasahau kwamba amepatwa na msiba dakika mbili zilizofanya. Ndio usul fiqh. Mama Muislamu harithi kafiri mpaka tayari. Haya. Na kinyume chake hivyo hivyo mpaka hapo tupo pamoja.
Sawa.
Ha. Amma yablughanna indaka al-kibar au
Au kilahuma
Ahaduhuma au kilahuma fala takul wala tanharhuma.
lahuma uffin waqul lahuma qawlan karima wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
Aha, endelea. Aha. Tumeelewana. Hii ni dua, sio dua?
Dua
Tumeelewana? Kwa nani?
wazee
Mutlaka. Hakuna nini?
kafir wala
Hakuna kaidi kwamba lazima awe nani?
Muislamu.
Muislamu. Mpaka hapo tayari. Na ndio maana watu wanakuwa wanashangaa imekuwaje Abdullahi ibn Salul mwanawe Abdallah alienda kumwomba Rasuli. Rasuli ndio amefariki. Jamaa kesha fariki. Mzizi wa fitina umefanya umemaliza.
Kwisha.
Wewe ni pekanzu. Tumeelewana? Pekanzu. Mzee aende faini.
Mstiriwe.
Mzizi wa fitina umeondoka. Mimi mwenyewe majuzi pale nitaka niende muue ukanizuia. Kwa nini amemzuia Rasuli? Kwa sababu mbili. Allah yaqul, Allah yuqal anna Muhammad yaktulu ashabi. Moja hilo. Pili. Tumeelewana? Pili. Huyu ni babako, amuue mtu mwingine sio wewe. Sio wewe. Sababu gani? Imma yablughanna ahaduhuma. Ndio hiyo aya. Ndio iliyosababisha Rasuli afanye amkataze huyu. Tumeelewana mpaka hapo? Hadi leo ikitokeza hukumu ya kifo. Tumeelewana? Atayeua siye mtoto mzazi hata kama mwanao ni askari. Tumeelewana? Ataye kuua anakuwa mtu mwingine wa ukoo mwingine. Tumeelewana? Ajili ya ile aya. Tupo pamoja. Tunaenda taratibu mpaka hapo tunaenda pamoja. Haya. Ndio tukasema aumwa mtu yeye kasilimu, wazee wake wawili ni nani?
Makafiri.
Makafiri. Aya simemwamrisha kwamba walwalidaini ihsana.
Ihsan.
Tunaelewana? Tukimuuliza wazee wako vipi, unasemaje? Ndio dokta ameshatueleza. Tulikuwa kwenye pointi gani?
Mgonjwa kwa hospitali na wazee wake.
Ehe, ndio tukamuuliza wazee wako vipi, akisema nini? Wasipewe. Tumeelewana? Tutamkatalia. Kitu ambacho hawatopewa ni mirathi, ndio hawatofanya, hawatopewa, bali hawapatie nini?
Zawadi
Zawadi. Tumeelewana jamani? Mjue kwamba kuna tofauti ya zawadi na nini?
na mirathi.
Na mirathi. Zawadi na hukumu zake, na mirathi na nini? Ina hukumu zake. Tumeelewana? Hiyo kesi tuiache hapa upo. Tunaenda kwenye kesi ya pili.
Tutarudi kwenye hii ya mwanzo. Tunaenda kwenye kesi ya pili. Yupo hospitali, hata kabla ya sisi tumeelewana kumweleza wazee wako vipi, yeye mwenyewe akaanza kutoa wasia. Tumeelewana? Akasema apewe gari, apewe nyumba, afanye nini. Tumeelewana? Tutapofanya hesabu, tumeelewana, ya vitu alivyovitoa tukakuta vimevuka sulusi ngapi?
Tatu.
Sulusi moja. Isivuke sulusi moja. Mwisho ifike sulusi moja, isivuke hapo. Ikivuka sulusi moja tutamueleza hapana, hii ni zawadi hoi. Haivuki zawadi, haivuki nini? Sulusi moja. Akang'ang'ana kang'ang'ana, tumeelewana? Tutamwacha na afya. Tumeelewana? Baada ya kufa hatuwapatii wale nini? Kile alichofanya alichosema.
Alichosema.
Mpaka hapo tupo pamoja. Haya. Turudi sasa kule kwa kesi ya mwanzo.
Kwa maana hapo itatolewa ile thuluthi moja tu atapewa.
Sikatoa wasia ikazidi.
Kilichozidi kitarejeshwa huko.
Akatoa wasia imezidi sulusi moja. Tutakata sulusi moja, hawapewi hii na hii inabaki kwa warithi. Sababu ni zawadi. Hawa ni wazee, ni wazee wake. Hii ile haitwi nini?
Mirathi.
Mirathi, inaitwa nini?
Zawadi.
Zawadi. Wakati wampa zawadi ambaye ni rafiki yako, iwe mzee wako, ndio utamnyima zawadi. Sijui mnanipata? Mpaka hapo tupo pamoja. Si ndio maana tukakueleza kwamba katika maswadiri za usul fiqh au katika istimdadi ya usul fiqh nini?
Aqli.
Tumeelewana? Si mnaona hapo tunaenda? Ama tukienda shar'an, tukienda kuzisoma aya zote zile ni mutlaka, zinazungumzia wema wa wazee, ni mutlaka wala sio nini?
Muqayyad.
Muqayyad. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo madamu hizi aya ni mutlaka sio muqayyad, hatutomkubalia mtu afe akawanyima kina nani?
Wazee.
Wazee wake. Sababu kwanza tumehusiana, tumeamrishwa tufanye tuwafanyiwe wema. Ila kwenye kesi gani?
Ya kushirikisha Mwenyezi Mungu.
Sio mirathi ya kushirikisha. Tumeelewana? Wakisema tuende tushirikishe Allah pamoja na wao, tutawakatalia, lakini tusimpige. Utamwambia hapa hapana, lakini si kofi moja, shenzi mkubwa kafiri. Utamwambia nini? Baba, hapana. Huko siendi, ni hara, ni hara. Usimpige. Kuna mwenzetu mmoja raha leo pale au ni Kikwajuni, aliwahi kutoa fatwa. Jamani, mamangu ni mzinifu. Tumeelewana? Naomba mjiandae, tunaenda kusimamisha nini? Hukumu ya Allah. Tumeelewana? Hii aya inakataa. Wabiliwalidaini ihsana inakataa. Kama mzinifu usisimamishe wewe hukumu ya Allah. Kazi aende aifanye nini?
Kazi.
Aende aisimamishe. Huyu ni mama yako. Tupo pamoja. Unakumbuka hiyo kesi mama? Unaikumbuka? Miaka ile. Maana naijua. Sababu ma ndio makao makuu. Pengine nani Sibawei naye anajua. Unaijua hiyo kesi? Uijui? Mama ndio makao makuu home. Tokea miaka hiyo mama hajaolewa, yupo home.